Kongamano, kongamano, kongamano ni kongamano la moto wa uamsho la wachungaji wanawake wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kongamano hili litafanyika tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 3 2022. Kongamano hili litafanyika Southern Bible College kilichoko jijini Mbeya. Wanenaji ni askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali ambaye pia ni mnenaji mkuu wa kongamano hili.
Kwa hiyo wakina mama, inukeni mumtumikie Bwana. Wakina mama, pokeeni wito wa Bwana. Wakina mama, pokeeni wito wa Bwana. Anzisheni makanisa.
Lakini pia mkurugenzi mkuu wa WWK Mchungaji Faraja Hamuli na wengine wengi. La kufurahisha zaidi ni ada ya kongamano hili ni kiasi cha shilingi 25,000 tu za Kitanzania kwa siku zote 4. Na hii ni kumfanya kila mmoja asikose kongamano hili. Nitafute mimi nanyi mtaishi. Amos sura ya 5 na mstari wa 4. Wanawake wote wachungaji mnakaribishwa.
Tukishikamana,
Na kwa hiyo baadaye nikawa natoroka, nimepigwa sana hata na wazazi kwa ajili tu. Ndio maana niko nawaambiaga watu, unapohubiri usimtandike mtoto kulingana eza shuleni anafeli au amebadilika. Unaweza ukapiga ukavunja, kumbe ni roho halisi iko ndani yake. Kwa hiyo baada ya hapo nimekwenda nashukuru, baada ya kukutana na Yesu, mimi nilifanyiwa maombi ya deliverance, maombi ya ukombozi ambao ninawafundishaga watu, naambia watu ninaomba maombi yaliyonichomoa mimi mahali. Siombi maombi ya deliverance, ukombozi tu, ili mradi kama mtu mwingine anavyosikia, namwambia kile kitu Mungu mimi alichonichomoa. Nilipookoka nikakutana maombi ya ukombozi, ninapoombewa siku ile nakumbuka naingia tu kanisani niliona kuna ukungu, sioni watu.
Kipindi hicho sasa umeshaoa au bado hujaoa, ni kijana?
Bado sijaoa, bado sijaoa.
Na hiyo sasa, kwa hiyo zile hali zimeisha au bado unaendelea nazo mpaka unafikia sasa kuja kukutana na Yesu?
Iliisha baada ya kukutana na Yesu. Ndio nataka nikwambie sasa, siku naokoka nime kanisani pale, naingia kanisani siku hiyo nakumbuka nikaona kuna giza, nikadondoka chini. Wakanibeba wale vijana wa maombi, wakaniingia kwenye chumba cha maombi, nikaombewa kuanzia saa 5 mpaka saa 11 jioni. Sizinduki. Saa 10.
Ngoja kwanza, yani kabla ya hapo ilikuwaje ukafikiria sasa kwenda kanisani, sasa kwenda kuombewa?
Kwanza nilikumbuka mama aliachwa kwa ajili ya ulokole. Na mzee wangu baba alimfukuza mama kwa kipigo mpaka walipelekana mahakamani kwa ajili ya ulokole. Kwa hiyo nikasema huko kwenye ulokole kuna nini?
Kuja uende.
Ngoja niende anakosali mama huko. Na mimi nikaone kuna nini.
Kwa mama tayari hapo ameshaokoka.
Ameokoka, amefukuzwa, amepanga kachumba kamoja, anauza vitumbua.
Sio, kaachana kabisa.
Achana kabisa tena na talaka. Na talaka. Anaishi na mdogo wangu yule aliyenifuata Christopher Mwahangila mwimbaji, wakati ni wadogo, yuko Salome wa mwisho kwetu, anaishi nao. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja niende. Nimekwenda ndio nakutana na hiyo, nikaombewa, nimeombewa, nilipoombewa nafunguka, naulizwa baadaye, naambiwa kila kitu. Wakati naombewa nikawa naona mimi nachomolewa kwenye maeneo fulani. Nakumbuka kule kijijini kwa kina babu upande wa baba, kule nyumbani kwa babangu alikuwa amepanda maua fulani, hii miaruvela. Huwa naambiaga watu miaruvela pia ni majani mazuri tu, hayana shida, ila ni kombola hatari sana kwa mchawi ambalo wanalitumia kwa kutumia tule tumiba twa pembeni. Akichukua kamwiba kamoja akichoma pale kwenye aloe vera, akitaka mtu afe siku hiyo hiyo, yani kwa siku moja. Sisi kwa Kiruga kule wanasema uchawi wa manyambuda. Ukichoma pale unatamka jina la huyo mtu mara 1000. Na itakiwa umeze matu, unatamka. Unatamka. Badala ya kutoa utomvu kwenye aloe vera pale inatokea tone la damu. Ikitokea tone la damu, yule mtu kule eza anagongwa na gari, eza anadondoka tu ugonjwa, eza pressure imempanda akimbizwa hospitali anakufa, eza nini. Kwa hiyo sasa alikuwa amepanda ile. Sasa mimi nikawa naonekana nachomolewa kwenye yale mapipa.
Nafsi yangu kumbe imewekwa kwenye yale mapipa. Huku naombewa, lakini napitishwa kijijini, nachomolewa kwenye mapipa. Nachomolewa kwenye mapipa. Nachomolewa. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akawa anaongea na mimi sasa. Nashukuru Mungu, ndio nikawa nakumbushwa. Nakumbuka niko kwenye huduma. Niko kwenye huduma sasa, nimetoka huko, nimeanza naimba, nilianza na uimbaji, naanza kuhubiri. Siku moja nahubiri maeneo fulani ni Chunya, wanaita Ifumbo. Nilipata ajali mbaya sana, karibia kichwa changu hiki kilifumuka. Nimelazwa hospitali rufaa siku 32. Wakati nimelazwa hospitali, mimi nikawa naonyeshwa, huku ananiona nimelazwa hospitali, lakini naonyeshwa niko sehemu moja kuna giza, kuna kajumba kamviringo kanyasi. Alafu naona akina babu, akina baba waliokufaga. Wanasema huyu mtoto anatuharibia mambo yetu. Huyu mtoto anafanya 1 2 3. Sasa nikawa natolewa kule, natandikwa na mijeledi. Ule muda natandikwa kule, huku hospitalini daktari ndiye anapita anachoma sindano. Kwa watu wanajua ni sindano, mimi natandikwa kule. Yote Mungu aliniambia, Mwahangila, nitakuingiza darasani. Maana ninataka ukanihubiri injili ya moto. Nitakuingiza darasani. Kwa hiyo nikakumbushwa yote. Baada ya kukumbushwa yote, nikaambiwa sasa wanataka wakufanye duniani we msukule we kichaa. Lakini nafsi yako iko huku. Na wanaofanya ni hii mizimu sasa ya kwenu. Hakikisha unaanza kupambana na mizimu ya ukoo wako na kupiga na kukomboa familia yenu. Mungu akaniambia nataka nikuweke lango la baraka kwenye ukoo na familia yenu kwa kupitia wewe, wadogo zako na ndugu zako wengine watakao kuelewa watabarikiwa. Unakwenda kuwa lango la baraka kwa sababu walitaka wakutumie kwenye kazi zao, sasa na mimi nataka nikutumie upande wangu. Ndipo nikaanza mimi kufanya kazi ya kutembelea madhabahu za machifu kabila langu la Wasafwa, maeneo aliyokuwa nakutania kijijini kwetu kwa ajili ya kuanza kupiga. Na ninashukuru Mungu, ninashukuru Mungu siku ile wakati ninaambiwa natolewa kule kwenye kale kajumba kanyasi, ninatolewa, ndio siku ambayo ninapona. Huku hospitalini nilikuwa nimechomekwa masindano, siongei, sifanyi nini. Siku hiyo nanyenyuka, najishangaa mbona nimechomekwa masindano. Naanza kujichomoa. Alafu daktari anasema unafanya nini? Nasema kwani hapa niko wapi? Anasema wewe hujawahi kupata ajali. Sasa sijawahi kupata ajali hata ya baskeli. Ananionyesha kioo nimeshonwa nyuzi. Ndio Mungu akawa ananikumbusha, unajua nilikokutoa nimekurudisha duniani kwa kazi maalum.
Ni kwamba ulikuwa umekufa.
Nimekuwa yani nitakiwa niwe msukule. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hapo ndipo sasa nikaambia mimi nitahubiri injili na nitaomba na watu cha kile kitu Mungu alikonitoa amenirudisha kwa kazi maalum. Kwa kazi maalum. Na ndio maana ninakisema kile kitu nimekutana nacho, na kwenye huduma yangu sasa Mungu amekuwa ananikutanisha na vitu vikubwa mno sana, na ninamuona Mungu akifanya kazi mno mno mno. Kwa hiyo ninajua Mungu amenitoa wapi, na nimekuwa na kazi ya deliverance, kupiga madhabahu za mizimu live, lakini kuomba na watu maombi ya ukombozi. Si kwa mfano nimepelekwa maeneo mengi, watu waliposikia injili kuna wengine walinisafirisha wakanitoa Mbeya kwa ndege nikafika mpaka maeneo ya Moshi, Machame, wapi kule Kibosho. Ni watu tunasema tunaomba ukatutolee mavitu kwenye madhabahu za ukoo wetu kama ulivyofanya kwenye familia na kabila lako. Kwa hiyo nimekwenda kule, nimekutana watu wengine wanaabudu mafuvu, wameweka lifuvu kwenye kajumba la binadamu, wanaliogesha kila mwezi wa 12. Wanaliogesha, na nikamwambia asante umenionyesha, na kwa sababu umenionyesha mimi nitafanya mambo ya kama Gideon wakati wa usiku. Kwa nakumbuka nilienda nikaamka saa 8, nimekwenda nikachukua lile dude weka kwenye mfuko, piga kiberiti, nikaondoka. Nimekwenda maeneo mbalimbali sana ya kuwakomboa watu live kwenye madhabahu ambazo wanataka wachomoke, lakini wengine wanakuwa hawana kumbukumbu. Kwa tunapiga ile madhabahu iliyojengwa kwenye mioyo yao kwamba Mungu tunawachomoa na kuwatenganisha na madhabahu za ukoo wao, kwa sababu unajua mimi Mungu alikonitoa mpaka leo tuko hapa. Hata wengine wanashangaa wakifananisha na familia na ukoo wetu na maisha tunayoishi, hawaelewi. Wengine waliwahi kusubutu kusema hawa watakuwa wamejiunga na imani za kishirikina. Hawa wanaona mambo yanayofanyika sasa hii sio kawaida.
Unaona haya mambo yanayofanyika.
Lakini nataka niseme ni kitu ambacho Mungu alinipa baada ya kuokoka na historia aliyonikumbusha, na data yote nikianza kusema na kusimulia mambo makubwa na kazi niliyoifanya na ninayoendelea kuifanya, na nimemwambia Mungu asante umeniita ingali bado kijana.
Mpaka zinaota mvi kitakuwa kimeeleweka. Namshukuru Mungu sana sana kwa hapa aliponifikisha na kazi aliyonipa sasa kuifanya ndani ya taifa langu la Tanzania na nje ya taifa langu la Tanzania. Na niwaambie wasikilizaji na mwingine ananisikia, nawaambiaga watu wa Afrika asilimia kubwa, mababu waliotutangulia kile kizazi cha nne cha babu yake huyu aliyemzaa babu, hakuna mtu alikuwa anamjua Mungu. Walikuwa ni watu wanaabudu mizimu, watu wanafanya mambo ya nani. Kwa hiyo usipojua kuchomoka hapo utapiga mark time sana. Na ninawaambiaga watu, mwingine unaweza kuwa umeokoka ndio. Unaweza kuwa umeokoka ndio. Na unasema Bwana Yesu alimaliza pale msalabani, lakini kuna vitu vinakusumbua. Ninawaambia watu, kataa kufika mbinguni ukiwa umechoka. Lazima kupigwe mizizi fulani iliyokamata vitu vyako. Viachilie, hata kama ulifeli darasa, hata kama umetoka familia ya kimaskini, wewe Mungu anaweza akakufanya tajiri wa kwanza. Ukijua tu kupiga chimbuko, umetoka wapi, vitu gani vilifanyika. Kwa mfano sisi tumetoka kwenye familia hiyo, tusipojua kupiga, hakuna mtu anayezaliwa kwenye familia ya kishirikina ya kichawi akafanikiwa asipojua kujichomoa. Kwa nini? Kwa sababu wale ndugu walimwaga damu, waliua, zile damu hazina hatia, zinapiga kelele kwamba ukoo huu ulifanya 1 2 3, hatutawafa. Ndio maana ukuta watu wanaishi maisha ya kufanania. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kule alikonitoa na hapa aliponifikisha. Sasa ni mchungaji, ni mhubiri, lakini mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ila ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Yaani hicho ndio kitengo changu Mungu alichonipa. Na huwa sitaki suruhu na mwanga na mchawi mimi. Hiyo ndio injili yangu.
Barikiwe sana mchungaji.
Amen.
Tunatamani kusikia, najua kuna matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiyatenda kama ambavyo nayasimulia. Kati ya hayo natamani kujua ni yapi ambayo hutayasahau.
Kwa kweli ni mambo makubwa mno, lakini ni mengi, hususan kwangu, lakini kwa watu ambao Mungu amenikutanisha nao na ambao nimeomba. Na unajua wakati Mungu ananiita nilimwambia Mungu, unaponiita kwenye kukutumikia ninakupa position mbili ili niingie shambani, kwa sababu umenitoa upande ule umenileta upande wako. Position ya kwanza, ninataka kwenye huduma yangu nitembee na ishara na miujiza ya live, sio ya kuisoma kwenye Biblia. Sio nisome tu kwamba sijui Petro na Yohana walimponya mtu, sijui Yesu alifanya, alafu mimi kwangu empty. Nikamwambia Mungu hapana, lakini nikamwambia Mungu, kama unabariki sasa, kwenye Biblia umesema ninaomba unibariki ili ninapoenda kumhubiri mtu habari ya kwamba Yesu anabariki, nihubiri yale ulionifanyia mimi, nimetoka wapi na hapa nilipo, ili mtu aniamini kwamba kweli hawa tuna wale wanaotufahamu sasa kweli hawa tunawafahamu. Na nimemuona Mungu sana kwenye huduma yangu akifanya vitu vya ishara na miujiza kwa watu. Na asante waliofuatilia. Nimepigiwa simu kwenye Injili wakati tuko na NYTV pale Goba. Nimeshuhudia shuhuda nyingi za matendo makuu Mungu aliyoyafanya kwa watu, wakiwepo wanawake walioibiwa ndoa, ambaye aliibiwa ndoa kwa mganga wa kienyeji, na Mungu alirejesha ndoa na yule kahaba. Unajua siku hizi dunia imeharibika. Ninawaambiaga watu usimchukie mume wako hata kama anarudi saa 6 usiku, saa 8 anarudi amelewa, anakutukana. Yule ni mume wako, alikupenda, alikutolea mali, alikufuata kijijini, haukumtafuta, alikutafuta. Ila ujue kuna mtu nyuma ya mambo anayemfanya achelewe, akutukane, arudi usiku. Huyo ndio tunamtafuta, huyo ndio tunadiri naye. Kwa hiyo nimekuwa ninaomba haya maombi na ninasema huwa nina maombi ya watu wanaoiba ndoa za watu. Ni maombi ya kwanza, cha kwanza waanze kuhalisha mfululizo. Na Mungu amefanya kazi kule mwanamke ukifuatilia ule ushuhuda. Lakini pia nimemuona Mungu akirejesha ndoa za watu, biashara za watu, watu waliopangiwa kufa. Live, wale waliowapangia kufa wamekufa wao. Maana nikutana mtu mimi naambia umepangiwa kufa, kama kuna mtu, na Mungu huwa ananiambia huyu amepangiwa 1 2 3. Unapoomba na huyu piga maeneo fulani, mimi siombi tu ili mradi Mungu ananipa huyu 1 2 3, huyu ni hiki na hiki na hiki. Wakati naomba na yule mama ameleta watoto wake, niliposhika tu watoto wake pale pale nikasikia sauti inaninong'oneza, hawa watoto hawaumwi, ila kuna mtu aliyerusha huo ugonjwa.
Ndio nikawa namuuliza yule mama. Mama, naambia watoto uliowaleta unasema hawaendi haja salama salimini, wanaanguka, wanapoteza fahamu. Wakipoteza fahamu haja kubwa na ndogo zinatoka pale pale. Naambiwa sio ugonjwa, na hospitali wale wamesema wapeleke rufaa. Yule mama akasema kweli mchungaji Mwahangila, na mimi na wasiwasi. Kuna mwanamke yuko na mume wangu. Nilipokwenda kumwambia mwambie mume wangu watoto wanaumwa, aliniambia nikome na nikomae, atanionyesha yeye nani nikiendelea kumfuatilia. Mimi nilimwambia yule mama, mimi sielewi kama ni huyo au ni ndugu au ni jirani, ila ninaomba maombi ya hasira. Kwaona nikaomba kwamba Mungu ugonjwa urudi kwa yule vile vile kama wanavyofanywa hawa watoto. Na usiku ule ule yule dada anaishi na yule mwanaume amekaa miezi 4, ndipo alipoanza kujihalishia kitandani mara mbili,
Huyo sasa ambaye amechukua mke wa
aliyechukua mume wa mtu. Kwa hiyo nimemuona Mungu kwa matendo makubwa sana kwangu na kwa watu ninaokutana nao. Ile position nilompa Mungu ya kufanya kwenye huduma yangu anaifanya sana sana, sio kidogo. Nina shuhuda nyingi nyingi sana. Naamini siku moja NYTV mliniambia kwamba wakati fulani tukija kuna watu wengine wale waliotendewa kama huyu mama tutakutana nao na muone na anashuhudia na ndoa yake inaendeleaje. Kuna mwingine kule maeneo ya Tanga aliyerudishiwa mume wake, lakini yule mwanamume aliambiwa huyo mwanamke mwache, mizimu imemkataa. Mpaka alichukua pete yake ya gramu 3 akaitupa baharini, kwenye bahari ya Hindi napita kule, akaitupa, na ile pete ilikutwa kwenye samaki. Yule mama alikuja kuokoka siku ya tatu ya mkutano. Ameokoka, amemwambia mume wake, mume wake hakumjibu. Amerudi anaambia mchungaji, nilikuwa nafua nguo, pete yangu niliweka kabatini sijaiona. Mungu akawa ananiambia pete yake ipo huyo. Nikamwambia mama, naambiwa pete yako ipo. Na ni kweli, ni kweli. Akarudi, tumeomba naye, anarudi, anapita sokoni kununua samaki kwa ajili ya chakula.
pete ni mume wake mwenyewe aliitupa baharini.
Alitupa na kumwambia sasa leo ndio mwisho wa ndoa, kwa sababu wazazi wake hawamtaki yule mwanamke. Ndamwambia akaolewe na wachungaji alikobadili dini. Alikuta kwenye tumbo la samaki. Mpaka yule baba alishituka na alirudi amelewa. Akasema naomba unipeleke kwa hao wachungaji na mimi niwafahamu.
Kwa kile kilichotendeka.
Kwa kile kilichotendeka.
Yaani pete imetupwa baharini alafu Mungu amemtumia samaki kwenda kumeza.
Kwenda kumeza na mvuvi akaivua akaipanga kwenye genge. Na mama akanyuka kwenye lile lile genge kununua samaki. Na akasema nataka nipike samaki maana mume wangu huwa anapenda sana samaki wabichi. Labda nikimkangia baadaye napomueleza mume wangu nimeamua nikupikie hiki, nitamwambia pia pete yangu siioni. Kumbe Mungu tu ndio ana tumeomba. Anaenda kupasua, anakutana ile pete iko mle, akaificha. Yaani nimemuona Mungu. Tumehubiri pale Kigoma mjini. Kigoma mjini, watu wa Kigoma wanaelewa. Kanisa fulani la EAGT Sinai Mwanga. Siku nimehubiri na nikasema kesho leteni watu wenye shida mbalimbali. Watu walitoa wagonjwa hospitalini. Nakumbuka pale mkutanoni wamelaza magodoro ya wagonjwa. Paka wanagombana na madaktari, mnapeka wapi? Tunaondoka na wagonjwa, tunaondoka na wagonjwa. Wakawaleta watu mpaka yule askofu akasema Mwahangila, wameletwa watu hapa. Mpaka mkuu wa mkoa ametuma usalama wa taifa kwamba hebu nendeni hapo mkamuone huyo mtu anayehubiri anazungumza kitu gani, asije akawa kuna vitu anapotosha watu. Wakati naambiwa nikamwambia yule askofu, nikamwambia nashukuru Mungu kama amekuja basi tunataka na wao waondoke na Yesu leo. Akasema na wagonjwa wameletwa. Nikasema ndio, sio kazi yangu, anayefanyaga ni Yesu. Kwa hiyo aliniagiza nitangaze waletwe watu wenye magonjwa walioshindikana. Mgonjwa yuko mahali popote msafirishe. Kesho nina maombi na maombezi hatari, watu wametoa wagonjwa hospitalini wamewaleta. Nikasema mimi niliambiwa nitangaze, mimi siponyi, ila anayeponya ni Yesu. Na mimi sina mafuta, sina maji, sina vitambaa kama wanaofanya hao mitume na manabii. Mimi napenda kuwaita waganga wa kienyeji, ila Mungu yeye atawaponya. Na siku ile ni kweli watu walinyenyuka kwenye vitanda. Nakumbuka kitu kimoja kikubwa, mwanamke mmoja alikuwa ameletwa na fangasi ya damu, nywele zote zimenyonyoka, mahali popote penye tundu la kinyweleo panavuja damu. Mume wake alimkimbia akamuhama. Yule mama anatia huruma, ukimuona unaweza ukafikiri ni kama kamzimu fulani. Alinyenyuka pale, aligalagala, wanamshika watu hawezi kumkamata. Alipokamatwa tukaomba. Yule ndio nakumbuka muujiza mkubwa ulifanyika. Kesho akaja, mlimokuwa mnatoka damu mmekauka, mmekuwa mweusi mweusi, mmeziba. Anaongea. Nikamwambia mama, Mungu akurejeshee nywele zako, akurejeshee uzuri wako na mume wako arudi.
Niliporudi mwaka mwingine nikashangaa askofu sasa, mchungaji, kuna sehemu tunatakiwa tukapate chakula leo mchana Jumapili. Tukaingizwa mle ndani tukaenda, akaniambia unamkumbuka mama? Nikasema simfahamu. Yule mama akasema mchungaji, mimi ndiye yule uliyeniombea, nilikuwa na fungus. Nilikuwa na fungus ya damu. Nikakuta amesuka nywele zake, amepiga tulasta tu, mnaita wa mama ya bofasta. Amenenepa, amenawiri. Akasema nashukuru na mume wangu amerudi, alikuwa ni mwanajeshi. Yuko chumbani ametamani kufahamu. Baba yule akarudi, akatoka mle chumbani, akatukuta sebuleni, nilimuogopa Mungu. Akasema mchungaji Mwahangila, nashukuru kwa kumwombea mke wangu. Kweli nilikuwa nimemkimbia, alikuwa anatisha. Lakini na mimi sasa namtaka huyo Yesu ambaye mke wangu amempata. Kwa hiyo kuna mambo makubwa mno mno ambayo Yesu amekuwa akiyafanya sana sana kwangu na kwa watu. Ni mengi, ni mengi, nikianza kuyaeleza ni mengi sana.